Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Ya matumaini yangu uko salama ndugu yangu, na mimi uko mzima wa afya. Ya kwa siku ya leo nimeona ni vyema tena niweze kutumika kipindi hiki kifupi, wala sio kwamba eti nitakwenda kuhubiri wala kufundisha. Niko pamoja na mke wangu, tutakwenda kusoma, yaani kama vile kipindi chetu cha SOMA NAMI. Kuna swali tatu ambazo tutakwenda kuziona mwa kusoma vile vile, na hata na wewe ukiwa na maswali bado unaweza ukauliza, ikafanyika video nyingine ya kujibu maswali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Nisiongee sana kwa sababu ninafikiria kusoma kutatuchukua muda mwingi sana. Hivyo nitamkaribisha mke wangu aweze kuomba, kisha baada ya hapo tutakwenda kuanza kipindi chetu. Karibu.
Okay, tuombe. Tunasema asante na shukrani kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu. Baba, tazama tunafika kipindi hichi. Mbele wote ingekuja kutosha na kututakasa. Kama na sisi ni wanadamu, tunafanya mambo mengi yasiyokupendeza machoni pako. Kwa kweli ungekuja kutosha na kututakasa. Kisha tuoshe Mungu, ungekuja kutusaidia kwa sababu tunatanza huduma hili. Bila wewe hatutaweza lolote. Utusaidie, utubariki, utufungue masikio ya kiroho. Kwa maana kimwili huwa nasikia na kuyapeperusha. Asante kwa sababu na mimi utakuwa pamoja nasi. Tusitumike kwa mazoea. Baba, ungekuja kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Yeah, kwa siku ya leo hatutaenda mbali sana. Tutagusia kitabu chetu, kitabu cha kwanza kabisa kwenye Biblia ambacho ni kitabu cha Musa, ambavyo mara nyingi tunaweza tukakiita kitabu cha kwanza cha Pentateuch, kitabu cha kwanza, kitabu cha sheria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hatujaenda kusoma, ninataka tu kwanza ndugu yangu uelewe kuwa kuna vitabu vitano ambavyo ni vitabu vya Pentateuch au vitabu vya Torati ambavyo vimeandikwa na Nabii Musa. Ila mtu unaweza ukajiuliza, Musa aliandikaje vitabu vya mianzo ya ulimwengu na ikiwa kipindi hicho Musa hakukuwepo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakumbuka siku moja kipindi ninasoma masomo ya Biblia niliwahi kuuliza swali na hilo, hivi mtu ambaye kukuwepo kwenye kipindi fulani anawezaje kuandika kitabu cha kipindi kile? Nilipenda jibu ambalo nilipewa na kiongozi wangu. Aliniambia kuwa inawezekana kwa sababu anayeongoza mtu kuandika kitabu ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amina.
Na Nabii Musa aliandika vitabu hivi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na sote tunajua kuwa Musa ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kwa kuwa kama vile kiongozi wa wana wa Israeli, kuwatoa utumwani Misri mpaka kuwafikisha Kanaani. Lakini Musa hakupata neema ya kuweza kukanyaga Kanaani, bali aliiona nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukisema Mwanzo, tuanze kwenye utangulizi wa kitabu cha Mwanzo. Nafikiria kuna Baadhi ya Biblia zina utangulizi na zingine hazina utangulizi. Ya kwangu mimi na utangulizi, na ni vizuri kuwa mimi utangulizi wa kitabu cha Mwanzo tayari huwaga nimeshauandika, yani vitabu vyote vitano vya Musa huwaga niko nao nimeshaviandika chini, lakini ninakuwekea na Biblia hapa, labda usifikirie kuwa eti kuwa ni vitu ambavyo ninavitoa kwenye karatasi tu na sio vitu ambavyo viko kwenye Biblia. Lakini nafikiria kwenye Biblia ya mke wangu haina utangulizi wa kitabu cha Mwanzo, lakini atanisikiliza tu kwa vile ambavyo nitakavyoongea. Utangulizi Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kina sehemu mbili zisizo sawa, sehemu mbili ambazo zisizo sawa, yani sehemu mbili zisizokuwa zimekamilika sawa, ambazo ziko sawa sawa. Sehemu ya kwanza, sehemu A, historia ya zamani, inaanza kwenye sura ya kwanza hadi sura ya 11. Sehemu ya pili au sehemu B, historia ya mababu, inaanza kwenye sura ya 12 hadi sura ya 50. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu sasa anaweza akajiuliza, kwa nini kitabu hiki kiitwe kitabu cha Mwanzo? Kwa nini kitabu hiki akijapewa jina lingine mpaka kiitwe kitabu cha Mwanzo? Kitabu hiki kimeitwa kitabu cha Mwanzo kwa sababu ni kitabu ambacho kinaongelea mianzo ya ulimwengu na mwanzo wa mwanadamu na mwanzo wa kila kitu kuumbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kisha utangulizi ukaendelea kutuambia part A, historia ya zamani ni kama utangulizi wa habari za wokovu unaosimuliwa katika Biblia nzima. Sehemu hiyo yaeleza asili za ulimwengu na wanadamu wote. Yatuzungumzia kuumbwa kwake ulimwengu na mtu, ndo nani hiyo ya kwanza. A inazungumzia kuumbwa kwa ulimwengu na mtu. Vile vile ikaenda dhambi ya kwanza, ikaenda upotevu mkubwa ulioadhibiwa na gharika kuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Ikaendelea kusema tangu Nuhu dunia ilianza tena kujaa watu, lakini mwishoni orodha ya vizazi hupendelea kuongea juu ya vizazi vya Ibrahimu tu, baba wa taifa teule. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kwenye karatasi yangu hapa sasa nikaklasify kuwa katika part A tunaona uumbaji, gharika na anguko, sura ya kwanza hadi sura ya 9. Ukisoma kwenye sura ya kwanza hadi sura ya 9, hapo ndiko ambako hivyo vitu vimegawanyika: uumbaji, gharika na anguko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sura ya 10 na ya 11 ni kutawanywa kwa mataifa. Hapa kutawanywa kwa mataifa ndipo pale ambako watu walitaka kufika mbinguni wamuone Mungu yukoje, na ndipo pale Mungu akawasambaza kwa kuwasambaza kwa kutumia kuwapa lugha tofauti ili wasiweze kufanya ni wasiweze kuelewana, kwa sababu Mungu aliona kuwa kule kwao kuongea lugha moja kuna wafanya wao waelewane vizuri na waende vizuri. Akaona sasa akili zao zimekuwa fupi kwa kutaka kujua wapi alipo Mungu na kumwona Mungu yukoje. Ndipo pale akawasambaza kwa kuwapa lugha tofauti. Hiyo iko kwenye sura ya 10 hadi sura ya 11. Katika part B utangulizi nasema historia ya mababu usimuliwa juu ya mababu wakuu, yaani mababu sasa wa Ibrahimu, Isaka, Yakobo na Yusufu. Habari za Ibrahimu zinaongeleka sura ya 12 hadi sura ya 25 na mstari wa 18. Hapo ndo utapata habari za Ibrahimu.
Kisha inatuambia Ibrahimu ni mtu wa imani na utii. Mungu akamlipia ujira kwa utii wake, akamwahidi uzao wake na nchi takatifu kwa uzao wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za Yakobo sura ya 25 mstari wa 19 hadi sura ya 36 hadi mstari wa 43. Ikaendelea kusema kwenye utangulizi, Yakobo ndiye mtu mwenye hila, maana alimnyang'anya Esau haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Alimshinda nduguye Esau, akajitwalia baraka ya baba yake kwa hila. Akamshinda mjombaye Labani kwa werevu, lakini werevu wake haungalimfaa kitu kama Mungu asingempendelea yeye kuliko Esau toka tumboni mwa mamaye, na kama asingelimpa ahadi mpya na kufufua maagano aliyoyafanya yeye Mungu na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutagusia kuhusiana na Yakobo, ila tunajua tu jina hilo ndilo jina ambalo alilopewa, lakini huyu ndiyo baba wa mataifa ambaye anajulikana kwa jina la Israeli. Kija kusikia wana wa Israeli, ile sio eti wana wa Israeli ni jina ambalo walilipewa, lakini baba yao alikuwa anaitwa Israeli. Baba yao ndiyo huyu Yakobo. Habari za Isaka kwenye utangulizi. Baina ya Ibrahimu na Yakobo, Isaka haongelewi sana, asimuliwa tu kwa ajili ya uhusiano wake na Ibrahimu na wanawe. Wana wa Teshnara wa Yakobo ni mababa wa makabila Teshnara ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na habari za Yusufu zinaongelewa kwenye Mwanzo 37 hadi 50. Huyo ndio babu yetu wa mwisho. Mwisho wa kitabu cha Mwanzo husimulia hasa habari za mwana mmoja wa Yakobo, yaani Yusufu. Yusufu ni mtu aliyetopea hekima na busara. Usimulio wa habari zake wa tilafiana na masimulizi yaliyotangulia. Katika masimulizi hayo Mungu haonekani kwake kwa macho alipomwongoza, wala haonekani kumfumbulia ufunuo mpya. Maisha yake yatufundisha.